I'm so sure you're all doing great. Sasa ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye Storm Highlights, of which leo nitakuwa na two sides of highlight. Nitamaanisha highlights zilizo trend kwenye social media. At the same time, I'll give you a special privilege au nafasi ya kipekee kabisa kwenda kuona kilichotokea cha kitofauti kabisa na ambacho hakijawahi kufanyika kabisa kwenye Wasafi Beach Party iliyofanyika tarehe 24 Disemba pale Jangwani Sea Breeze. We all know kwamba fashion industry is growing katika a very huge speed, na nipende kabisa kuchukua nafasi hii kumpongeza designer Sam Zebedayo ambaye huyu ni designer anayotengeneza nguo na hairstylist au hair designer Rehema Samo, ambao hawa walichukua nafasi ya pekee kabisa na kujitoa kwenda kuonyesha au kuchukua hatua katika kukuza ulimwengu mzima wa fashion, ambapo tunaona Rehema Samo yeye aliwatengeneza models nywele za aina tofauti tofauti. I'll give you some time to look at all these pictures ambapo Rehema Samo alifanya creativities katika swala zima la nywele. Tunaona vitu alivyozingatia ni kucheza na rangi mbalimbali, but pia kutumia rasta za kawaida ambazo tunacheza nazo kila siku, lakini kutengeneza nywele za aina tofauti kabisa. So take a look right now, nitakuachia muda kidogo, baadhi ya dakika uangalie picha zote hizi, then let us know unaonaje creativity ya Rehema Samo. But bila kumsahau Sam Zebedayo ambaye yeye alichukua nafasi kama designer na kucreate beachwear kwa all the models walioshiriki. Nikiongelea fashion industry siwezi kuwasahau models, na maanisha models huwezi ukawaacha nyuma kabisa. First of all, napenda kutoa the big kudos kwa models wote waliopata nafasi ya kushiriki katika Wasafi Classic Beach Party Fashion Show ambayo ilikuwa ina walivalishwa na kutengenezwa nywele na Rehema Samo pamoja na Sam Zebedayo. Si wengine bali tulikuwa na models wetu wa tano, oh, sita. Tulikuwa tuna G-Tiger, tulikuwa tuna Chad Black, tulikuwa tuna Brian kama unavyoona hapo kwenye picha, tulikuwa tuko na Celine pamoja na Joan. All these guys walifanya kazi nzuri sana, bila kumsahau Beka ambao waliwakilisha profile. Bila kusema hao models walichukua nafasi, kuna mtu ambaye nilimwachia nafasi ya mwisho kabisa kumtaja katika last place, kwa sababu yeye inaweza ikawa yeye ndo alikuwa model mrefu kuliko wote. Huyu si mwingine bali ni Pasi. Kama unavyomuona ni mrefu kama twiga na alipendeza. Timu nzima ya Storm na Liliane TV, we are taking this chance kuwashukuru all the models, all the designers kwa kazi kubwa waliofanya. It's a kudos. Look at the videos and send us your details, your comment. Unaonaje? How did all this take place? I sign out.